Tumeshukuriana, tumeitana tukafuturu pamoja kama hivi, na mengi ambayo kwamba tumefanyana, ambayo yote ukiyapiga katika hesabu yanaitwa ni mambo mema. Tunaomba na nawakumbusha ndugu zangu, tuendelee tukayaishi mambo haya katika miezi 11 inayokuja. Mwisho, kwa umuhimu kabisa, unaweza ukasikia kwamba wale maswahaba walikuwa na kawaida ya kuipokea Ramadhani miezi 6 na kuiaga miezi 6. Maana yake ni kwamba walikuwa hawana tofauti ya maisha yao ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Kwa hiyo twendeni tukaishi kwa mtindo huo ili Mwenyezi Mungu aendelee kutuongoza, aendelee kuturehemu, aendelee kutusaidia na aendelee kutubariki. Kwa haya machache, asanteni sana kwa kunisikiliza. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana.
Shukran sana, asante sana Sheikh mkuu wa Dar es Salaam Walid Alhad, Sheikh Walid Alhad. Nasaha fupi.
Tumeshukuriana, tumeitana tukafuturu pamoja kama hivi, na mengi ambayo kwamba tumefanyana, ambayo yote ukiyapiga katika hesabu yanaitwa ni mambo mema. Tunaomba na nawakumbusha ndugu zangu, tuendelee tukayaishi mambo haya katika miezi 11 inayokuja. Mwisho, kwa umuhimu kabisa, unaweza ukasikia kwamba wale maswahaba walikuwa na kawaida ya kuipokea Ramadhani miezi 6 na kuiaga miezi 6. Maana yake ni kwamba walikuwa hawana tofauti ya maisha yao ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Kwa hiyo twendeni tukaishi kwa mtindo huo ili Mwenyezi Mungu aendelee kutuongoza, aendelee kuturehemu, aendelee kutusaidia na aendelee kutubariki. Kwa haya machache, asanteni sana kwa kunisikiliza. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana.
Shukran sana, asante sana Sheikh mkuu wa Dar es Salaam Walid Alhad, Sheikh Walid Alhad. Nasaha fupi.
Lakini kupitia chombo chake cha Wasafi Media amekuwa mstari wa mbele kumsemea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Naomba nichukue fursa hii kumshukuru sana kwa hiki ambacho amekifanya. Sisi kama mkoa wa Dar es Salaam tutaendelea kuwa pamoja na wewe na taasisi yako kuhakikisha tunafanya vizuri. Baada ya kusema hayo, nashukuruni sana kwa nafasi hii. Kiongozi wangu mgeni rasmi atasema masuala. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asalamu alaykum. Asante sana kwa nafasi.
Shukran sana kwa wilaya ya Ilala, Mheshimiwa Edward Jonas Mpogolo, na kwa namna ambavyo maelekezo yanaendelea, hatuko mbali sana na lile tukio ulilolitaja, na tukio kubwa.
Naam. Ndio. Kazi nikaona zimeingia gari tatu ambazo nyuma zimefunikwa box body, sema box body.
Oxford.
Ah, uzazi mwanangu, tumeenjoy. Tumeenjoy sana kwa sababu si unajua Shishi kasimamia mpango mzima. Alafu Sister Shishi anaga kazi mbovu, si unaelewa? Kwa hiyo tumeenjoy.
Sawa sawa. Kuanzia chungu cha kwanza mpaka leo kama sikosei 19 au 20.
Na 20 mwanangu.
Hii iftari unaipa katika grade gani kwenye top 10 ya iftari zote ambazo umewahi kufuturu mpaka leo?
Nzuri, lakini hawezi kushinda ya nyumbani, si unajua? Ya nyumbani ya nyumbani.
Okay.
Lakini uzazi, nakwambia Shishi kasimama. Hawezi kutoa kitu kibovu. Kwa hiyo tumeenjoy.
Sawa sawa.
Kuku fulani hivi sijui amefanyaje fanyaje nini, si unaelewa? Lakini ya nyumbani ya nyumbani.
Sawa sawa.
Magimbi kama yote, si unaelewa? Magimbi uzazi, yani magimbi unga. Sio watu wa Mbeya tunaelewa gimbi, yani gimbi likiwa unga ndio gimbi lenyewe yani.
Si ndio?
Daktari umemwacha wapi leo?
Daktari yuko ndichi hapo ndani anaendelea kupata futari.
Shukrani sana Isa.
Ah, shukrani.
Wepa mashallah, mashallah, mashallah. Madam Rita, Master J, Madam Rita, mashallah.
J hapa pamoja na Madam Rita. Madam Rita, mashallah, umependeza sana. Hatari. Kumbe nako humu noma Madam Rita. Hatujakuzoea huku Madam Rita. Anaitwa Zailisa Ustadhati. Zailisa, assalamu alaikum. Ramadan Karim, Mrs. Bugatti. Ah, mashallah, Bugatti. Mashallah, mashallah, mashallah. Haji Manara. Haji Manara anaingia na shangwe hapa. Ustadhati Zuchu. Ah, Zuchu mashallah. Ramadhan Karim, umependeza sana. Ramadhan Karim. Pendeza mashallah, Ramadhan Karim Zuchu.
Mimi nakwambia sana nianza kukaa nje muda wote.